Kutenda mema au mabaya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hapa kwenye nafsi palipo na moyo ndipo penye fikra, ndipo penye mawazo, ndipo penye maamuzi.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Alhamisi ya leo ni siku ya ukombozi wa nafsi na fikra na mawazo.
Amen.
Watu wengi nafsi zao zimeshambuliwa.
Amen.
Watu wengi mawazo yao yameshambuliwa.
Ndio.
Watu wengi maamuzi yao yameshambuliwa.
Amen.
Lakini leo, leo ni siku ya ukombozi, siku ya ukombozi wa ukombozi wa nafsi, fikra na mawazo ya mwanadamu.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. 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 Amen.
Nafsi ya mwanadamu inaposhambuliwa, nafsi ya mwanadamu inaposhambuliwa, inashindwa kuwa na mawazo yaliyo sahihi, inashindwa kuwa na fikra zilizo sahihi, inashindwa kuwa na maamuzi yaliyo sahihi.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini leo ni siku ya ukombozi, ni siku ya ukombozi wa nafsi, fikra na mawazo.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Watu wengi wamehangaika, watu wengi wamehangaika kwa sababu nafsi zao zimeshambuliwa.
Ndio. Amen. Amen.
Wameshindwa kuwa na maamuzi sahihi, wameshindwa kuwa na mawazo sahihi.
Ndio. Ndio.
Wako watu wengi wana mawazo mazuri ya biashara, kuanzisha biashara, lakini kwa sababu nafsi yako imeshambuliwa, kwa sababu nafsi yako imevamiwa, hauwezi kuwa na mawazo sahihi ya biashara, hauwezi kuwa na maamuzi sahihi ya biashara.
Ndio. Biashara. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hata wengine wameshindwa kuwa na maamuzi sahihi kwenye swala zima la uchumba kufikia kwenye ndoa. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu nafsi imeshambuliwa.
Amen.
Ameni wapendwa.
Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Msomaji wangu wa kipeperushi, unisomee ule ukurasa wa 4 palipoandikwa kuokolewa na mwili wa mauti. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuokolewa na mwili wa mauti.
Amen.
Tusome pale.
Mzozo kati ya mwili na roho. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Amen.
Amen.
Kuokolewa na mwili wa mauti.
Amen.
Mwili tulionao ni mwili wa mauti ambao Yesu aliuvaa na akaruhusu mwili kufa, kisha akafufuka kutoka kwa wafu. Nukta.
Ndiyo.
Hii ni kudhihirisha ushindi dhidi ya mauti ya mwili na dhambi. Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 6.
Tusome kitabu cha Warumi 6 sura ya 6 mstari wa 6. Tusome. Tusome msomaji, tusome, twende haraka haraka.
Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 6. Roho Mtakatifu atufunulia maandiko.
Ndiyo. Amen.
Amen. Mkijua neno hili mkato ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, mkato, ili mwili wa dhambi ubatilike, mkato, tusitumikie dhambi tena.
Ndiyo. Ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ndiyo, ili mwili wa dhambi upatilike, ndiyo, tusitumikie dhambi tena.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuokolewa na mwili wa mauti.
Amen.
Andiko hili linaweka wazi. Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Maana yake ule utu au mwili wa dhambi upatilike ili tujengwe upya.
Amen. Amen. Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Maana yake tutengenezwe upya, tufanywe upya baada ya mashambulizi ya nafsi ndani ya mwili wa mwanadamu.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Bwana anasema autengeneze upya ule mwili wa dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, tuendelee wa kipeperushi.
Kwa kufufuka kwake na kuendelea kuwatokea mitume kwa siku 40 kabla hajapaa mbinguni.
Ndiyo.
Ilikuwa ni kipindi cha ushuhuda wa ushindi. Kumbe hata wewe unao uwezo Wa kushinda dhambi? Bila ya kuenenda katika Roho huwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 8.
Kwa maana wale waufuatao mwili
Kwa maana wale waufuatao mwili hawafikirii mambo ya mwili.
hawafikirii mambo ya mwili. Nukta mkato.
Ndiyo.
Bali wale waufuatao Roho
Bali wale waifuatayo Roho.
huyafikiri mambo ya Roho.
Kamata break hapo.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Maana wale wafuatao mwili hawafikiri mambo ya mwili.
Ndio. Amen.
Amen wapendwa.
Amina.
Bali wale waifuatao Roho hufikiri mambo ya Roho.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Maana wale waufuatao mwili hawawezi kufikiri mambo ya rohoni. Hawajui mambo ya rohoni.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Lakini wale wafuatao Roho hufikiri mambo ya rohoni. Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuendelee msomaji, tuendelee.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Bali
Kamata break.
Amen.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Amen.
Amen wapendwa.
Amina.
Maana yake tukifuata mwili, tukifuata tamaa ya mwili, nia yake ni mauti.
Amina. Amen. Amina.
Nia yake ni upotofu.
Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Kwa maana nia ya mwili ni mauti.
Ndio.
Maana yake nia ya matendo maovu ni mauti.
Amen.
Ameni wapendwa.
Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Maana yake tukifata nia ya mwili tumepotea. Ameni wapendwa.
Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Maana yake nia ya mwili ni ubatili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee msomaji.
Amen. Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Amen.
Ameni wapendwa.
Amina.
Ameni watu wa Mungu. Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Amina.
Manake tukifata matendo ya Roho tuna amani tele.
Ndio. Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Manake tukifata nia ya Roho tuna uponyaji tele.
Ndio. Amina.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Manake tukifata nia ya Roho tuna baraka tele.
Ndio. Ndio.
Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Manake tukifata nia ya Roho ndani yetu pana amani.
Amen. Amen.
Ndani yetu pana utulivu.
Amen.
Ndani yetu pana uponyaji.
Amina.
Ndani yetu pana mafanikio.
Amina.
Ndani yetu pana baraka.
Ndio.
Ndani yetu pana kila kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Tuendelee msomaji.
Amen. Kwa kuwa nia ile ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Kwa kuwa ndiyo Kwa kuwa nia ile ya mwili ni uadui mbele za Bwana Mungu.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Haleluya, tuendelee.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Kwa maana Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Amen.
Kamata break.
Amina.
Manake nia ya mwili haiwezi kutia sheria ya Mungu.
Amen.
Ameni wapendwa. Ameni watu wa Mungu.
Amina.
Nia ya mwili haiwezi kutii sheria ya Bwana.
Ndio.
Itakwenda kinyume na sheria ya Mungu, kwa sababu huyatazama mambo ya mwili.
Amen.
Hutazami mambo ya roho.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Manake nia ya mwili ni ubatili kwa mwanadamu.
Ndio.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Nia ya mwili ni ubatili.
Amen.
Haiwezi kumpendeza Bwana.
Amen.
Haiwezi kutii sheria ya Bwana.
Amina.
Haiwezi kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Wala haiwezi kutii.
Wala haiwezi kutii.
Nukta.
Ndiyo.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nukta. Amen.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Ameni wapendwa.
Amina.
Ameni wapendwa.
Amen.
Kwa maana matendo ya mwili hayawezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Matendo ya mwili hata siku moja hayawezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Kwa sababu ni matendo ya mwili.
Amina.
Ameni wapendwa.
Amen.
Kumbuke somo hili tulilojifunza ya kuwa mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Ameni wapendwa.
Amen.
Ameni watu wa Mungu.
Amen.
Mwanadamu huyu akishashambuliwa katika nafsi yake, Akishashambuliwa katika moyo wake, matokeo huonekana katika mwili. Amen wapendwa.
Amen.
Na haya matokeo yanapoonekana katika mwili, mwili unakuwa batili.
Amen.
Hauwezi kuitii sheria ya Bwana.
Amen.
Hauwezi kuongozwa na Bwana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Matokeo yake ni magonjwa.
Amen.
Matokeo yake ni umasikini.
Amen.
Matokeo yake ni shida na taabu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Msomaji wa kipeperushi.